Siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna vikundi 8 vya wainjilisti wakienda 7 7 6 6, kila kundi lina watu kadhaa, ili mradi waweze kutiana moyo. Sasa kuna ushuhuda kutoka kwa dada Sofia Amrani. Kama yuko Sofia Amrani, na njoo mbele. Sofia Amrani, sikiliza ushuhuda ufurahie kwamba Mungu anatenda. Lakini pia kuna ndugu Mwasha Abdalla, Mwashala Abdalla kama yupo. Lakini pia kuna Consolata Paulo, Consolata Paulo yuko.
Yupo.
Kuna Bahati Meleji. Kuna Bahati Meleji, njoo njoo. Njoo Sofia. Huyu Mwashaji. Amen. Simama usogee hapa kwangu. Sema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwaishali Abdallah, anatokea Buguruni Mnyamani. Nimesimama mbele kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto nikitoa ushuhuda wangu kwa mtoto wangu Abdalla Niko Maenge, ambaye alikuwa anasumbuliwa na alichanganyikiwa na alipoteza ufahamu kwa muda wa miaka 5. Alikuwa hawezi kusimama wala kula wala kushika kitu chochote. Lakini kupitia Dar es Salaam kwa Yesu,
Dar es Salaam kwa Yesu Inawezekana. Dar es Salaam kwa Yesu Inawezekana. Fire! Fire! Hallelujah!
Nilitembelewa na wainjilisti, mmojawapo akiwa Dada Grace. Alinishauri kwamba nije hapa Mlima wa Moto, na nilikuja hapa baada ya maombezi ya wainjilisti. Mtoto wangu sasa hivi anashika kile kipeperushi na anaweza kula mwenyewe na amepiga hatua
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Labda mtoto wako amesumbuliwa kwa muda gani? Imekuwa ni nini?
kwa muda wa miaka 5.
Kwa muda wa miaka 5.
Ndiyo.
Tangu ameanza kuombewa na watu wa Mlima wa Moto na leo amekuja Mlima wa Moto, nini unachokiona kama badiliko wewe kama mzazi?
Badiliko ufahamu wake umeweza kurudi.
Ufahamu wake umeweza kurudi tofauti na awali.
Ndiyo. Tofauti na awali, na anaweza kushika kama kile kipeperushi alichopewa na Dada Grace, ameweza kukishika, na leo asubuhi alikuwa anakisoma, na tulivyofika hapa, tulivyoteremka kwenye gari, alitembea mwenyewe kwa akisaidiwa na injilisti.
Jamani, hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa hivi unaona kijana wako anaendelea vizuri. Maadamu amekanyaga madhabahu ya Mlima wa Moto, tunatangaza kwa jina la Yesu, haya mateso hayatarudi kwake tena kwa jina la Yesu. Anasema anaona eti kijana wake anasoma, hata alikuwa anaufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, huyo ni Mungu ama sio Mungu jamani? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Asante mama, tutamwombea. Tutamwombea. Leo amekuja hapa na kijana mwenyewe ndiye huyu. Hebu sogezeni huyo mwingine, sogezeni mwingine huyo. Sogea jamani, madhabahu hii ya
Wapendwa, tumo safari safari ya kwenda
Safari yenyewe. Wapendwa tumo kwenye makao.
kwenye makao ya milele tuloandaliwa na Bwana Yesu.
Oh, wapendwa tumo, wapendwa
Wapendwa, tumo
Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki. Naomba waweze kurudi, na wakati huu ni wakati mzuri ambapo tuna
Yawezekana miongoni mwa watu waliokata tamaa na wameanza kurudi nyuma, na wewe umo. Lakini sikiliza Joy Bringers tunavyosema. Usikate tamaa.
Usikate tamaa.